Kama kuna mtu anakudai, ulilizoea deni, ulitaka usilipe, sasa ukalipe hilo deni. Naona kuna watu wengine waliweka wamekomalia kwamba si anisamee tu, na venyewe sasa nimempiga chenga siku nyingi, mwenyewe atakuwa amesahau na amesamee. Mimi nasema hata kama yeye amesamee, kalipe deni. Kalipe. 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 Ili ufanyeje? Ufungue njia zako. Kuna watu wanadaiwa hawataki hiyo kitu kulipa. Umekaza moyo, utalipa. Nasema utaenda kulipa. Jamani, nawauliza tena, nasema utaenda kulipa madeni unayodaiwa? Kuliko kawa na kadeni umekameza ndani, umeficha kama ilizi, ili usionekane kwa watu kwamba unavaa ilizi. Kalipe. Hata kama ni ndogo kalipe. Hata kama ni kubwa kalipe. Hata kama hayupo hapa kanisani kalipe. Yupo humo ndani kanisani lipa. Hata kama huyo anayekudai alikufa, kawalipe watoto wake. Kawaambie hivi, baba yenu au mama yenu alinikopeshaga ni miaka, nimeona si vema kukaa na deni, nimekuja kulipa. Alikuwa ananidai kiasi fulani, japo kwenye msiba walikuja waliuliza kuna mtu yoyote anamdai marehemu au marehemu anamdai, sikujitokeza, lakini nilikuwa na deni naye, naomba nilipe. Maana kuna saa mjitokezaji, marehemu anatangaziwa kwamba ni nani anamdai, wanajitokeza wanaomdai, anaowadai wanakataa kutokeza, wanasema yeye hayupo. Ha! Alafu nenda kanisani uombe ubarikiwe, anakufungia njia yule deni. Hivi mwenye deni akikushitaki inakuwaje? Si anakufunga? Eh? Hivi mwenye deni nasema akikushitaki si anakufunga usipolipa? Tunaposema kifungo ni nini? Si ni kizuizi? Kwa kumbe deni linazuia, si ndio? Kuliko kaendelea kukaa na deni ndani ni utumwa. Nakwambia tena, ndio zinazofungaga baraka zako. Deni linafunga njia. Ukikubali kwamba nakubali kulipa deni, ni sawa na kwamba tayari umeshalipa, kwa sababu utakapopata utaanza kulipa. Utaanza kulipa hata kama utalipa kidogo kidogo, si tayari unaanza kulipa? Unalipa. Mwisho wa siku unamaliza deni. Unapomaliza deni tu, mlango na wewe unafunguka mkubwa. Unaanza kushangaa, kumbe hela wewe ulikuwa ni tajiri, lakini utajiri wako ulifungwa. Sasa ile kitendo cha kumaliza deni, baraka zinaanza kuja. Unaanza kukubalika na watu wakubwa.